Nimeona leo imetoka taarifa fainali ya kombe la shirikisho la CRDB tarehe 28 Zanzibar. Niiambie ofisi ya katibu mkuu wa TFF na tuwaambie wenye mashindano haya benki ya CRDB, klabu ya Yanga haitacheza mchezo huo wa fainali kama hatujalipwa pesa yetu ya ubingwa msimu uliopita.
Kufuatia kauli hiyo ya msemaji wa klabu ya soka ya Yanga Ali Shabani Kamwe, benki ya CRDB ambao ndio wadhamini rasmi wa mashindano hayo, wao leo wametoa taarifa rasmi ya kueleza nini ambacho walikifanya. CRDB kwenye taarifa yao kwa umma imeeleza kwamba wao walikwisha kutekeleza matakwa yote ya kimkataba ikiwemo kulipa pesa zote za msimu uliopita kama ilivyo kwenye makubaliano ya mkataba na shirikisho la soka Tanzania TFF. CRDB wameeleza kwamba wanatambua kwamba michezo ni sehemu ambayo inawaunganisha watu, lakini pia ni sehemu ya ajira, hivyo wao wametekeleza matakwa ya kimkataba kwa mujibu wa makubaliano.
Nimeona leo imetoka taarifa fainali ya kombe la shirikisho la CRDB tarehe 28 Zanzibar. Niiambie ofisi ya katibu mkuu wa TFF na tuwaambie wenye mashindano haya benki ya CRDB, klabu ya Yanga haitacheza mchezo huo wa fainali kama hatujalipwa pesa yetu ya ubingwa msimu uliopita. Tuko very clear. Mpaka maana tumeleana kwa muda mrefu hapa. Kama hatujalipwa deni letu, haki yetu ya ubingwa ya kombe la shirikisho la CRDB msimu uliopita, Yanga haitacheza hiyo mechi, na huko pia hatuchezi. Kwa very clear. Kama hatujalipwa hela yetu ya ubingwa, hii ni haki yetu. Msimu mzima tumeisubiri hapa, tumeshaandika barua sana. Tushaandika sana barua hapa. Sasa iko very clear, na huu ndio msimamo wa taasisi. Kama hiyo hela hatutalipa ya ubingwa, taarifa hii ifike kwa ofisi ya katibu mkuu wa TFF, iwafikie na wenye mashindano benki ya CRDB. Yanga hawatakuja Zanzibar kucheza hiyo mechi mpaka hela imeingia kwenye akaunti. Zaidi ya hapo hakuna maelezo mengine.